Wananiita Tosh.
One Extra.
Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.
E bwana, Instagram leo kumekuwa kwa moto sana. And of course mrembo Rita amekuja kujibu baada ya Diamond Platnumz kuandika na kusema kwamba hizo story video zote ambazo zinaonekana kusambaa na picha ni za mwaka wa 2023, yani miaka miwili nyuma iliyopita, na huyo mrembo alimuacha kitambo sana. So Rita bwana ameamua asikae kimya na yeye ajibu mapigo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Insta story amekuja kushare chats ambazo alichat na Diamond Platnumz na caption kubwa sana ambaye amejibu na yeye na kuelezea kila kitu ambacho kinaendelea. Nataka nianze kusomea upande ambao ameshare chats zao, na zimeanza kuonekana text za Diamond Platnumz, imeonekana missed call, ikaonekana call me ikiwa na simu na baadaye baby. Na yeye baada ya hizo chats za Diamond Platnumz akaja kujibu akaandika, na kuchukia zaidi ya bilisi, mwigizaji mkubwa sana wewe. Umekuja kwenye maisha yangu unataka kunipoteza. Kwa taarifa yako, I will not give you a chance anymore. You are no longer exist in my life. Haya ni maamuzi yangu, sitaki unipige simu wala kunitumia meseji tena. Nimeshajitoa kwenye maisha yako, niache niendelee na ya kwangu. Mtu anayeweza niacha kipindi cha kodi, kitu muhimu kwenye maisha ambayo sihitaji kuuliza. Nikuulize, niasema niulaze mwili wangu nje, niaibike, na wewe ni mtu mwenye uwezo, star mkubwa East Africa nzima, unapiga chenga hela ya kodi. Basi nilikubali kushare na Zuchu, lakini hata kunihudumia haunihudumii. Ya nini sasa? Mimi ni mrembo sana, nitapata wa kunipenda na wa kunifanya kila kitu bila kuomba mtu. Ninaumwa hata hujui niko hali gani, nimekula hujui, nimekabwa hujui. Ulisema utanifungulia biashara, mpaka leo iko wapi? Nisingelalamika kuhusu kodi au hutaki. Aliandika hivyo upande wa chats ambazo pia zimewashangaza watu wengi sana, swala Diamond Platnumz kushindwa kulipa kodi. Lakini huku kwenye caption ameandika 2023 ipi? Labda unaongelea mwaka ambao msichana wako aligundua tupo pamoja na ukasuggest tuwasiliane kwa namba nyingine ili ajue tumeachana. Mimi nimekuacha 2024 Novemba baada ya kuona mtu anipotezea na kuniharibia kisaikolojia, ndipo nikaamua kukutumia hiyo SMS ya kukuacha baada ya kugoma kulipa kodi. Mtu unayenikataza nisifanye kazi yote, nikae ndani tu 24 hours video call, afu matumizi ya manati unaleta sababu mia kidogo, ukiambia kidogo kuhusiana na masuala ya kuhudumia unakimbia kodi. Ndio kabisa unaambiwa kama unakimbia kama sio wewe uliyenipangia hiyo nyumba. Akisema umecheza na akili yangu sana wewe, na ndio tabia yako kucheza na akili ya mwanamke aliyekupenda. Lakini nashukuru Mungu nilishtuka mapema. Wewe ni mtu mkubwa na pesa zako za kisheria unaweza shinda ukitumia hivyo vigezo, lakini ukweli unaojua umeninyanyasa sana. Tumeenda South Africa, unalala na mwanamke mwingine chumba kingine ambaye ni Fantana, mimi unaniacha chumbani kisa niko period, afu nakuuliza why umefanya hivyo, unanigeuzia kibao. Mimi ndio mkosa eti na kusingizia, wakati kitanda kinaonyesha mmefanya mambo yenu. Mimi siwezi kukublackmail wewe hata siku moja. Nimekuheshimu sana, ila wewe umekuja kunikosea sana, na mimi siwezi uza video. Kama ningeuza basi ningeuza zote nilizo nazo kwenye simu. Why niuze nusu? Kilichotokea unakijua wewe mwenyewe na mambo yako. Nimesikitishwa sana kuhusishwa na pia staki. So mimi siongezi neno lolote. Hayo ni mambo ambayo yanaendelea. Wewe unaweza kusubscribe tu na hapo uweke comment uniambie unadhani nani yupo sahihi kwenye hili swala. Make sure turn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Info One Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.